Kumbuka wakati huo mimi body kweli kweli, yani niko strong. Mara kidogo Naifati avoenda kule, maana kuna meza pembeni, si klabu, maana kuna meza pembeni, ikamwita. Katika kumwita Naifati kwenda mpaka pale, kawasikiliza, afu kaja kuchukua bia, afu kuchukua bia kwenye kipakeji hivi, kaenda kuwapelekea tena kule, kawapelekea. Naifati karudi, naona Naifati tena, naona kama vile kankata fulani mimi hivi, nikimuita nini, naona kama vile ananyali nini. Nikasema hii tabu yote ya nini, mzigo ninao mfukoni, afu Naifati analingia namna hii kweli? Wakati huo mimi ajui kama mimi nina hela. Afu si klabu tumefika mapema sana, tumefika kama saa 2. Wakati huo Naifati,
Wakati huo sasa wewe una hela, una kama kiasi gani ulichokibeba kwa wakati huo?
wakati huo nina hela. Kwanza kumbuka Tanga nimeenda yani na hela nyingi sana ya kutosha ambayo alonipa marehemu babangu. Ile hela nyingine nimeiacha gesti, ile hela nyingine nimeibeba ya kwenda kutumia kwa usiku huo na ndugu yangu Sabiti.
Kwa usiku huo? Kama kiasi gani?
Ile hela kwa kipindi kile 2005 ni hela nyingi sana. Ile ni 150,000.
Ah, ulichukua 150,000.
100,000 na shilingi 50,000.
Kwa wakati huo ilikuwa ina thamani kubwa sana.
Kwa wakati huo yani ni hela kubwa sana. Sawa sawa kama vile na sasa hivi yani mtu ukipata ni tuseme hata milioni 3 au 4. Ndo sawa sawa kama vile miaka ile. Basi nikaona yule mwanamke Naifati kurudi, naona hana mazoea na mimi tena, nikashangaa na nikajiuliza, japokuwa na akili ya pombe kichwani. Naona anaongea na Sabiti. Sabiti kaongea naye, naona Sabiti mbona anaongea na yule mwanamke, lakini afu ananiangalia mimi yule mwanamke Naifati, afu Sabiti anainamia chini. Maana hatujakaa ni mbali mbali sana. Mimi nimekaa kwenye meza hii, Sabiti kakaa kama kwa pale, yani kama miguu minne hivi. Maana si watu wengi wengi hivi kwenye kaunta tumezunguka, maana kaunta yenyewe ya kuzunguka, kaunta kubwa. Iko yani kipindi hicho yani ni kiwanja iko kikubwa hatari Tanga hapo mjini. Basi kaongea ongea naye yule mwanamke Sabiti, naona yule mwanamke anaongea kashuka kwenye kiti, kaja kunifuata kwangu mimi. Ananiita mimi mwanajeshi tena. Kwanza nikashtuka, huyu mwana ananiita mimi mwanajeshi vipi? Au nimesikia vibaya nini kutokana na akili yangu ya pombe afu muziki mkubwa nini? Nikaa nikamtegeshea tena sikio, nikamwambia unasemaje? Ananiambia wewe mwanajeshi sijui nini, ndio maana kumbe una mwili mkubwa nini.
Fred Shibikai.
Mimi nacheka cheka tu. Kumbe wakati huo tayari Sabiti kashamjaza maneno mengi sana kwamba bwana huyo ana hela katoka Dar es Salaam. Bwana huyo ana hela nyingi, hapo tupo kwenyewe kaja na hela ndogo tu ya kutumia hapa. Kwa hiyo huyo usileteane naye tabu ya aina yoyote ile. Huyo ukiwepo naye utatumia pesa zake mpaka yani useme basi. Maana babake mwenyewe ana hela nyingi. Kweli baba na mizigo ya kutosha, nilivyoondoka Tanga tukanipa mizigo mingi sana. Ndio kama nilivyokuambia. Basi mara kidogo nimemuona, mara kidogo navyoongea na ule mpenzi na Ilati na nili mpenzi na Ifati, mara kidogo na nili ukatoka Sabiti. Sabiti avotoka yeye kaenda kwa upande wa DJ, maana mziki mkubwa. Kaenda kwa upande wa DJ. Naona Sabiti anaenda wapi? Anaelekea toilet ni? Nikasema lakini hapana, maana macho kipindi, maana macho tayari nipo kwenye stimu tayari ya pombe nishalewa, macho kama narembua rembua fulani. Nikasema haendi kumbe upande ule. Namwambia Naifati sasa, vipi Sabiti uko wapi? Kaniambia Sabiti wewe bwana achana naye, Sabiti yupo kule kwa upande wa DJ. Mwanamke ananiambia hivyo. Nikamwambia poa. Basi nikaendelea kupiga naye stori za kawaida yule mwanamke. Naona naangalia kwa mbali namuona Sabiti ndio kweli yupo upande wa DJ. Mara kidogo Sabiti kaongea na DJ, kaongea na DJ. Mara DJ anapiga vitu huku huku anapaisha paisha watu. Mara kidogo nikasikia jina langu mimi likaitwa.
Ah, kupaisha ina maana nawataja watu majina.
Anawataja watu majina. Nikasema huyu DJ kajuaje jina langu afu mimi mgeni hapa? Afu wakati unasema afu kumbe Sabiti ashaenda kwa DJ, itakuwa kamtajia jina langu nini? Mara kidogo nashangaa, mara nikatungwa jina pale pale. Naitwa Mbavu wa Daa.
Mbavu wa daa.
Mbavu wa daa. Mbavu wa daa, pesa mingi, njoo hapa. Mi kweli nikapiga hatua zangu zile, si unajua tena tayari nishalewa.
Na wakati huo mbavu kwelikweli,
Mbavu kweli kweli. Mbavu yani sijui nikufananishaje yani. Yani kipindi kile nilikuwa yani mbavu, afu nakula kwa wakati, sijachoka, nakula vizuri, afu nanyoa tu kipara ni cha kawaida tu, tofauti na sasa hivi nimefuga manywele tu kama mweu.
na unakula vizuri,
Basi nikatajwa lile jina, oya mbavu wa daa. Sijui nini na nini, maneno mengi sana DJ akaongea. Mi sifa tena na ila kutosha nini. Nikasahau kama baba kule kaniagiza kuna vitu vyake nende nikavifuatilie tuvifanikishe, afu nirudi tena da. Na baba akaniambia usichelewe kurudi. Kweli baba akinipigia simu namdanganya, da bwana, huku kuna moja mbili tatu hivi na hivi nini. Akatuma tena hela baba. Wakati huo bado tena kuna hela ya kutosha ninayo, lakini kama kwa kujitia gadi au kwa kujiami nikataka tena hela nyingine. Nikamwambia da baba, mzigo kaongeza.
mzigo ukaongezwa,
Nikamwambia baba, hela tu ndogo ndogo za kutumia sina mwanao, nateseka huku. Kaniambia mwanangu, usipate shida, hauwezi ukateseka, mimi si nipo na kutumia hela. Nampa hela mamako anaenda kukutumia. Sawa. Mara kidogo nikakaa kama dakika 15 hivi au dakika 20, nilikuwa na muamala tena ukasoma. Kwanza vuta picha wakati huo hapo nimekutwa tena nje, hapo sasa nipo ndani mule mule klabu. Wakati huo yani hapo baba nimeongea naye hiyo siku nyingine. Yani hapo sasa nipo klabu. Kufika hapo yani kufika hapo tu napaishwa paishwa, natoa hela nini narusha ovyo, mara namfuata DJ nampa hela. Yani sifa sifa tu. Nikasema haitoshi, bia mbili ndogo kwangu. Nikaenda pale counter nikakutana tena na Naifati. Nikamwambia nipe tena bia mbili. Moja nikaibana hapa, moja nikaifungua na kunywa. Akanipa na glasi, nikamwambia hapana, glasi situmii. Na kunywa, na kunywa, na kunywa. Sabiti ya maneno maneno mengi. Basi nikapaishwa sana, nikapaishwa sana. Sasa hiyo naangalia saa, mbona muda umezidi kwenda? Saa 8, saa 8 kama na nusu hivi. Basi muda ulivyozidi kwenda, afu hiyo mida yenyewe saa 8:30, nikasema hapa pombe tayari zishanzidi sana, afu siwezi nikalala peke yangu, afu ndani na mzigo wa kutosha na hela nyingine. Kwa cha kufanya nilimkwenti mchumba, ndo nilokuambia mwanzo pale, nikwambia nimekutana na mchumba anaitwa Naifati Club, ni mchumba mzuri sana. Basi mchumba Naifati nikamkwenti kweli, nikamwambia da, kwani hapa mnamalizaga huduma zenu yani saa ngapi huwa yani hapa mmemaliza na huwa nyumbani mnarudi saa ngapi? Kaniambia si hapa wenzenu mpaka majogoo
wanakesha.
wanakesha. Nikamwambia mpaka majogoo? Eh. Wakati huo Sabiti maneno maneno tu, ananipaisha kwa watu, bwana nimekuja na mtu ana mzigo hivi na hivi, ana hela ya kutosha. Nikamwambia basi mimi ningependa ikifika mpaka mida saa 9 niondoke na wewe. Naifati hiyo kwanza kabuna. Nikamwambia kwa sababu gani, mbona unaguna? Swali gumu sana nini nilokuuliza bwana. Kaniambia hapana, najifikiria tu niondoke saa 9 na kati sisi mpaka saa 10 au mpaka saa 11 ndio tunamaliza hapa. Nikamwambia hapa tupo wenyewe tayari ushaona watu tayari kidogo pashaanza kupambazuka pambazuka. Yani sasa yeye Naifati kaanza kuniwashia moto. Wewe utakuwa na akili ya pombe umelewa. Yaani sasa hivi ndo saa 8 hii na nusu unaniambia sijui panaanza kupambazuka. Wewe unataka kuondoka na mimi, usijali tutaondoka na mimi ngoja pakuche. Nikamwambia da, mimi bwana mpaka mimi kwa muda huo siwezi nikavumilia. Afu mimi sitoshe da mimi nimekupenda kweli, yani nikipenda niondoke na wewe. Kaniambia ndo usubiri mpaka pambazuke. Nikamwambia da basi haina shida, ngoja nitafute muamala wangu mwingine tena, maana mimi naona kama mimi naye tayari tushashindwana. Nakumbuka namwambia hivyo, lakini mimi mwenyewe huku nafsi ina sita, afu namwambia maneno hayo, yani sitaki nataka, yani hususani mwenyewe yani angikataa kabisa, da mimi ningemfuata tena nimbembeleze. Basi nikamvuta kweli mkono, atakaondoke, nikamvuta mkono, nikamwambia sikiliza, acha masiara basi tuondoke. Ananiambia sawa. Sabiti naye uko nyuma hapo. Sabiti ananiambia ndugu yangu sijui nini na nini, anaongea tu maneno.
Shabiki kama chawa, Sabiti.
Sabiti yani kageuka kama chawa tena, yenyewe misemo sasa hivi vijana wanasema kama chawa. Sabiti na ndo kawa yeye sasa. Sabiti anaongea ongea sana, wenyewe wanasema poyoyo poyoyo, Sabiti anazo nyingi sana. Basi Nikaondoka na yule pale mwanamke Naifati, nikaondoka na ndugu yangu Sabiti.